Hujafa hujaumbika ni usemi ambao umejidhihirisha kwa Bwana Miri Osanga ambaye kwa miaka zaidi ya 10 alikuwa akiishi kwa amani na mkewe na kufanikiwa kupata watoto wanne huku wakishirikiana kulea familia, lakini punde tu baada ya kuugua na kupooza viungo vya mwili wake na kupoteza uwezo wa kufanya kazi, akakimbiwa na mwenza wake.
Mwaka jana tumekaa kule, mimi nikanita hilo tatizo, nikamwambia bwana, ndio hivyo unaona mguu, mgongo mpaka kichwani, siwezi kulima au kufanya kazi yoyote. Wewe utakuwa ndio mlinzi wangu kwa sasa. Nilivyoongea hivyo mwenzangu nikakuta anajibu kwa ukali, nimekata nia ya maongezi, ndipo kapotea moja kwa moja.
Roida Nyagawa ni mshirika wa kanisa la TAG lililompa hifadhi kwa muda mwanaume huyo, na Naomi Sanga ni jirani. Wanaeleza mwenendo wa maisha ya familia hiyo na kilichowasukuma kumsaidia.
Aliporudi akasema mimi sina uwezo wa kulipia kodi kama mnavyoniona, sina uwezo wa kutafuta chochote nikaweza kulipa na nini. Na huyu mama kama mnavyomuona mazingira yake anafanya vitu vya ajabu na nini. Kwa hiyo naomba hifadhi kama kanisa.
Naishi tu vizuri, sasa sijajua kwa ajili ya hii afya hivi ambavyo amechange, labda ndo imetokea hivyo, lakini nyuma walikuwa naishi vizuri.
Ukatili uliofanywa na mwanamke huyu unafika katika jumuiya ya wanawake CCM mkoa wa Njombe UWT ikiongozwa na Scholastica Kevela ambaye ni mwenyekiti, kumchukua ofisa ustawi wa halmashauri ya mji wa Njombe na kisha kufunga safari hadi ilipohifadhiwa familia hiyo, ambapo serikali inaendelea kumtafuta mwanamke aliyetelekeza familia hiyo ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Ambacho kimeibuliwa na UWT kuibua huu ukatili huu, na tutaendelea kuibua matukio mengi, hatutayafumbia nani kinywa hata kidogo, tutaendelea kuibua mengi.
Tumezoea mara nyingi sana, yani wanawake ndo wanatelekezwa, lakini sasa mume ametelekezwa. Wakati wa kufunga ndoa tumekula kiapo kwamba nitampenda katika shida na raha.
Bado tunashughulikia taratibu za kuwasaidia watoto hawa ili waende waweze kurudi shuleni. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa jamii yetu, hii aina ya ukatili ni mbaya sana.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.